Wakati mkoani Geita bado wanakabiliwa na tatizo la upatikanaji wa nishati ya umeme katika migodi yao, hali inayowalazimu kutumia jenereta zinazosababisha kuingia gharama kubwa ya uendeshaji wa shughuli za uchimbaji. Wachimbaji hao wamesema wamekuwa wakituma maombi ya kuunganishiwa nishati hiyo, lakini hakuna kinachofanyika, na hii inawapa wakati mgumu katika shughuli za kiuchimbaji kwa kuwa siku kwa siku hutumia zaidi ya lita 600. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza wachimbaji hao katika ziara ya naibu waziri alipotembelea migodi ya kati na kumwomba kusaidia kutatua kilio chao.
Umeme kwa maana kwamba tunatumia majenereta, running cost ipo juu, kwa maana kwamba lita 600 kwa siku za mafuta.
Ukosefu wa elimu ya kutosha ya uchimbaji na ukosefu wa mtaji wa kuendeleza kazi.
Lakini huwezi kuamini, kuna baadhi ya vijiji vinavyozunguka hapa nguzo zimepita juu, lakini umeme hawajashushiwa.
Kaimu mkuu wa mkoa Manzie Mangochie anaona shirika la TANESCO linakosa mapato kwa kushindwa kuwekeza katika migodi hii.
Hawafikiri kuwekeza katika kuhakikisha kwamba kama unampa huduma wawekezaji wadogo kama hawa kwamba watapata manufaa ya kukusanya mapato kwa muda mrefu.
Naibu Waziri wa Nishati na Madini Charles Kitwanga amesema kuwa changamoto hiyo itashughulikiwa na kuwataka wachimbaji kujua kuwa serikali inaunga mkono juhudi zao na inahitaji kuwe na migodi mingi inayomilikiwa na Watanzania ambayo kwa kiasi kikubwa watakuza uchumi wa nchi.
Serikali itawaunga mkono, itawapa msaada inaoweza kwa kadri iwezekanavyo, ili muweze kuendeleza zaidi na ikiwezekana tuwe na viwanda vingi.
Katika ziara yake ametembelea mgodi Busolwa, Nsangano na Pamoja na kujionea kuwa nguvu zikiwekezwa kwa Watanzania italeta mabadiliko katika sekta ya madini.
Tumeenda Buzwagi, Wazungu, lakini ukienda kwa mfano ukaenda kama kule London, Singida, pako pako tu hapako. Ukienda tulikoenda jana wapi kule Kyerwa, pako pako tu hivyo hivyo, Waswahili hivyo hivyo, kienyeji yenyeji tu.
Hata hivyo, wachimbaji wametakiwa kuwa na uthubutu wa kufanya sekta madini kuwa inamilikiwa na wazawa.
Niwape tu moyo wenzangu, wachimbaji wenzangu wadogo wanataka kwenda kwenye uchimbaji wa kati, kwamba wakati umefika wa sisi kuamka na kuweza kuvuna hizi rasilimali ambazo zimekuwa zikivunwa na watu wengine na bila sisi kunufaika.
Pamoja na hayo, wachimbaji wametakiwa kujua kuwa ni lazima kulipa ushuru wa huduma, kwani baadhi yao wamekuwa hawafanyi hivyo. Salma Mrisho, Star TV, Geita.